Piga makofi mengi na vigelegele itakuwa.
Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku wahitaji msaada ndugu, waweza kumwita Elohimu, Mungu aliye karibu na watu.
Baba Paroko, ni kuomba ujongee kwenye meza ya keki. Kiongozi anakwenda kuifunua iweze kuwa wazi. Pigeni basi makofi na vigelegele waumini. Rukia safi kabisa, anaunganisha namna hiyo. Safi kabisa, anaunganisha namna hiyo. Sogeni viongozi. Haya basi, baba paroko atatuongoza sisi, yetu ni makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wanashusha taratibu, wanashusha taratibu. Pigeni makofi mengi na vigelegele kwa ajili yao. Asante sana baba paroko, unaweza kuelewa nafasi yako sasa. Ilishabarikiwa alipokuwa anafungua shughuli yetu, alibariki kila kugawanya. Hiyo hiyo moja inatosha, hiyo moja inatosha. Twende kwa pamoja sasa, tusogee kwa baba paroko, tusogee kwa baba paroko. Kwa umoja wenu, naomba msome kipande hicho, mlishe baba paroko kwanza. Naomba mlishe kwanza baba paroko kwa pamoja, msogee kwa pamoja, mlishe baba paroko. Shikeni viongozi wote kwa pamoja, mlishe baba paroko. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya viongozi wetu. Lakini baba paroko naye pia atafanya hivyo hivyo kuwalisha basi viongozi wetu wa kigango. Naomba msogee kiongozi moja baada ya mwingine, mtakwenda kulisha kipande cha keki hiyo kwa niaba ya wanakigango wenzetu cha Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni. Mwenyekiti huyo, jamani, makofi kwake tafadhali. Anafuatia msaidizi wake makamu mwenyekiti, makofi tafadhali kwa ajili yake. Katibu anajongea, makofi na vigelegele kwa ajili yake. Tunza pesa naye anajongea, makofi na vigelegele kwa ajili yake. Haya, asante baba, asante baba.
Ambalo kwa gharama ya shilingi 1,100 kwa tofali tutapata 700,000 mabati.
Shike mkono jirani yako, mwambie tunaenda kuchangia ujenzi wa choo ya kigango chetu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Makofi na vigelegele kwa ajili ya na vigelegele.
Tunazidi
Asante.
Gereza wilaya, gereza.
Dr. Masaka, karibu. Karibu sana kiongozi. Pale 100. Mpigeni makofi. Yaani utoto mtakatifu kwa 50. Baba akiwa anaendelea kuwalisha watoto mtakatifu, asante. Kwaya karibuni.
Mapendo.
50,000, asante sana. Jamani, kwa niaba
Mimi ni katibu wa jumuiya.
pesa unaweza ukatoa mali 50,000 jamani. Mama, tulikupa maua yako lakini ulikuwa umeenda kwa ajili ya zoezi la mtoto. Hongera sana, hongera sana. Na
Changia kiasi cha shilingi 100,000.
asante. Na
Nimebatiza leo.
huyu mama ni Lela Melo. Jambo mama, asante sana. Haya, mwakilisha mama. Baba, asante sana. Karibuni.
Etisia naahidi kwa familia ya Emmanuel Joseph na kula keki kwa shilingi 50,000.
50,000. Amina.
Nitaka kukimbia.
Piga makofi mengi tena kwa baba. Waumini karibuni, karibuni, karibuni sana. Watoto, vijana, familia atafanya majitoleo.
Nitafanya nini?
Hongera sana. Pigeni makofi.
Maisha hapa.
Enzela na ahidi 70,000.
Kwa niaba yake mwenyewe anatoa shilingi 10,000 na nayo mkononi. Twende kwa mwasibu pale. Oh, mwasibu huyu hapa, huyu hapa, mwasibu huyu hapa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Mama Singa, kwa niaba ya familia tutatoa mifuko 5 ya simenti.
Mifuko mitano mama Senga, ubarikiwe. Mpo nyuma yako kipaza sauti.
Tumsifu.
Milele amina. Watoto njooni pia kama mnaahidi.
Kwa majina naitwa Salome Mwaisemba, nasali jumuiya ya Mtakatifu Veronica, nasali parokia Mtakatifu Maria de Matias, ni mwanakwaya wa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Tumewiwa kulichangia mfuko mmoja wa sementi.
Asante sana mwanakwaya. Mfuko mmoja wa simenti. Familia gani mtu 20? Watoto jamani, kwa niaba ya familia. Jamani, familia ziendelee kuja. Baba anachoka, anataka aketi sasa. Familia ziendelee kuja. Baada hapo achilie baraka. Kwa familia zimeisha. Mnakosa baraka hivi hivi. Amekasirika kweli kweli, dada anasema ngoja nikaidi kwa nguvu zote.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya familia ya Emmanuel Mandesasa tunaahidi mifuko miwili ya simenti.
Mifuko miwili, ubarikiwe sana. Kwani hapa kuna wafugaji aida hata kuku jogoo, tutalisalimisha tupate pesa zake. Anakuja kaka, handsome boy, mawani makubwa, tusikie hadi yake.
Mapendo.
Daima
Naitwa Eliabu John, nitatoa mfuko mmoja.
mfuko mmoja, wewe kama wewe, safi kabisa, safi. Njoo upate kipande cha keki kaka, ili tupate. Tumepata ngapi? Kama mama yuko hapa John, hongera sana mama, na Mungu akubariki. Karibu dada Steven.
Kwa niaba.
Wakina mama karibuni, tuchangie maendeleo sana, jumuike kwa pamoja, njoni cho mfukoni, njoo nacho hapa kipate kubarikiwa na baba paroko.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu akaibariki na kila mmoja akapate kutimiza ile ahadi sawa sawa na moyo wake. Lakini pia ili tuweze kutimiza ahadi hiyo lazima kuwa na afya njema. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu akamjalie kila mmoja wetu afya njema, na kama kuna magonjwa yote ambayo yako kwetu tunayakataa, na Bikira Maria aliye afya ya wagonjwa pia tuombee. Basi tujiweke chini ya ulinzi wa Bikira Maria kuomba afya njema. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usinyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, tuombe tukuomba katika shida zetu.
Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, amina. Ee malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amen. Mungu, wewe ni Mungu mwema, ni baba yetu. Leo tunayo furaha hali ya juu tunaposherehekea sherehe ya mama yetu mpendwa Bikira Maria kupandizwa mbinguni. Tunakuomba uwe nasi siku zote na utupe nguvu na afya njema ya kuendelea kutumikia kupitia hali na mali zetu. Pale ambapo Mwenyezi Mungu tunafanya chochote kwa jina lako, naomba kipate kibali kwako, ili wewe uendelee kutukuzwa katika ulimwengu huu na shetani akose nafasi katika maisha yetu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.